Na tunavuka ndiyo kauli ambayo wanasimba wanaipenda kuisikia nyakati zote, na hii tunavuka.
Hii hakika hii. Unajua kuna kuvuka alafu kuna kuvuka na chako.
Yes, sasa hii Simba wanavuka na chao.
Simba anavuka na chao.
Ala. Na kwa kumaanisha kwamba Simba wanataka wavuke na chao, mtumishi wa Mungu Boniface Mwamposa ndani ya nyumba.
Bulldozer BBM. Hii Bulldozer hajaandika barua ya mwaliko kwamba aombe kualiko pale.
Okay.
Ya, hii ni taarifa ambazo nimezipata kwamba Simba wao walikuwa na mchakato wao mapema sana kuweza kumpata mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, kwa sababu wanafahamu kwamba wachezaji wengi pia mpira huwa wanaenda pale Kawe.
Okay.
Ile kwa mtumishi wa Mungu ameshashuhudia, Fiston Mayele ameenda, unaelewa eh? Na watu wamefunguliwa, mapepo yanachanganyikiwa.
Yes.
Mtumishi wa Mungu akikanyaga tu madhabahu kwa ngazi, unaona namna ambavyo mapepo yanalipuka. Muda kama hajafika utaona tu kawaida.
Kawaida sana.
Chuma kikiingia tu utasikia mtu anabebwa huko ashaanza kulia huko, sijui unaelewa.
Ndio, yes.
Kwa mpira pia una mambo mengi. Kwa hiyo leo nimemsikia Ahmed Ally anasema jamani, uchawi upo.
Yeah.
Msione tu hatuvukivuki. Msione hatuendi tunaishia robo finali.
Mambo yako mengi mengi hapa kati bana.
Msione mambo magumu. Hatuvuki, yani kila tunaishia robo. Jamani, mambo hapa katikati ni mengi, wachawi ni wengi, lakini sasa wameona mbali.
Yeah.
Mbali ya kwamba Simba wamefanya usajili mkubwa, wana wachezaji. Of course haupaswi kuiongea zaidi kwamba watumishi wa Mungu ndo wataenda kuisaidia Simba kuvuka katika hatua ya nusu fainali.
Ndio.
Hata kwenye maandiko Bible inasema jisaidie nami nitakusaidia.
Okay.
Maneno ya Mungu hayo.
Ndio.
Lakini pia asiyefanya kazi na asile.
Na asile.
Isije ikaleta maana kwamba kwa sababu Simba amemwalika mtumishi wa Mungu Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer, tinga tinga somba somba, pamoja na Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Alhaj Walid Umar, chuma hicho nacho kimealikwa.
Ndio. Wali. Yes.
Wamealika Sheikh mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam pamoja na Mtume Boniface Mwamposa Bulldozer ambaye kwa sasa ni talk of Africa continent, lakini pia worldwide anaenda mbali sana.
Ndio. Bulldozer. Yes.
Kwa sababu ona, angalia namna ambavyo watu wanashuhudia mara kwa mara nje, wapi Ulaya, Paris, Marekani, Oman na kwingineko.
Yeah.
Kwa hiyo hawa ni watu ambao Mungu anawatumia kwa viwango vikubwa sana, hasa katika masuala ya kiimani.
Ndio.
Kwa hiyo wana play part kubwa kwa ajili ya maombi.
Okay.
Cha kwanza timu ivuke, lakini cha pili wako pale kama wageni waalikwa, watakaa pale juu. Sio kwamba siku hiyo wataenda pale kufanya maombi, no. Wao wanaenda pale kama wageni waalikwa.
Ndio.
Lakini Simba ameona ni heshima kuwapata watumishi wa Mungu ambao wanafanya kazi ya Mungu, wanaifanya vizuri sana na huwa hawabagui dini, kwa sababu ukiangalia Mtume Boniface Mwamposa ni watu wa dini zote wanafika Kawe. Kwa hiyo kwangu ni kitu kikubwa, lakini nilikuwa nasema hapo kwamba mwenye nacho ongezewa, na unaambiwa pia asiyefanya kazi na asile, unaambiwa pia hapo hapo katika maandiko mambo ni mengi yanazungumzwa, hasa lazima ufanye jambo ili Mungu akusaidie.
Na asile. Yes. Okay.
Huwezi ukalala kitandani, ukasema mimi nataka niwe tajiri. Huwezi ukaacha kufanya mazoezi ya kutosha na kuhakikisha plani zako zote, plani za kocha unazifanya vizuri pamoja na wachezaji wanafanya kazi yao vizuri, ukataka maombi.
Yes. Yeah.
Maombi yanaweza asisaidiki, yasaidie jambo lolote.
Ndio. Okay.
Kila mmoja anapaswa kuplay part yake. Wachezaji wasije wakafikiria sasa kwamba eti kwa sababu watumishi wa Mungu watakuwa pale jukwaani wao watapata mtelezo, watashinda tu kiurahisi kiurahisi bila ku work hard katika ile mechi. Hata malaika akiwa pale wanaweza Simba wasifuzu.
Okay.
Nairudia kwa herufi kubwa hapo.
Yes.
Bila wachezaji kufulfill plans za kocha wao, kwa maana mipango, bila wachezaji kwenda kusahihisha makosa walioyafanya kule Suez Canal, bila wachezaji kuacha ubinafsi wao wanapopata nafasi, kila mmoja anataka kufunga, bila wachezaji kureact pale ambapo mwamuzi anawaonea, wachezaji wanaweka mikono mifukoni.
Yeah.
Yaani unaona kabisa ni tukio la penalti. Captain, unavaa usinga wa captain alafu unasubiria penalti iitwe kati. Haiwezekani. Kule kuna VAR, kashinikize. Hii ni knockout stage brother. Fitna ni nyingi kuanzia nje na ndani, kwa maana kuanzia kwa waamuzi pia mambo yanatokea.
Yes.
So ukimshinikiza ukisema hatuchezi, tunapiga mpira nje, unataka penalti. VAR inaenda pale na force penalti inawekwa, watu wanaumia. Lakini mwisho wa siku kama kila mmoja haja perform, hajafanya kile ambacho anapaswa kufanya, itakuwa ni kazi bure. Yaani lazima kila mmoja ahakikishe anafanya Kila kitu kwa wakati sahihi. Hii ni mechi ambayo kusema ukweli nimependa kuona watumishi wa Mungu wamealikwa.
Okay.
Kwa sababu nguvu za giza zipo. Zipo kaka.
Ndio. Na kwa nini unahisi wamealikwa watumishi wa Mungu na nguvu za kiza zipo? Wanahisi labda mtani wao wanataka atie mkono kwenye hii mechi, ama wanahisi Mwarabu mwenyewe amejipanga kutia mkono ili kuharibu shughuli Benjamin Mkapa? Maana yoyote haya, ukiona Kulwa na Doto, ukiona Kulwa na Jihami, basi ujue Doto amemchimba mkwala. Ukiona Doto na Jihami, basi Kulwa amemchimba mkwala. Hili limekaaje hili?
Mimi nimependa kwa sababu wameona. Unajua brother, ukiongea hivi vitu watu wengi wanaanza kuchukulia poa, ila ni ukweli. Ukweli uko wazi. Hata mimi zamani nguvu za giza zilikuwa zinanisumbua sana. Mimi nilikuwa mlevi wa kupindukia, kwa nakunywa sana. Wewe unajua wewe?
Kwa unapiga sana mtu wewe. Kwa unapiga Serengeti wewe.
Wewe unajua. Ile nyeusi.
Bwana chui ulimpiga.
Mimi nakutangaza mpira na nimepiga hivyo vitu. Sio kumbuka eh?
Nakuelewa. Yes.
Lakini leo hii umenikuta wapi? Umenikuta wapi?
Umekuta kanisani bwana. Mambo yanaenda vizuri.
Kanisani, na sitaki hivyo vitu. Kwa nini? Kwa sababu imani imejengeka ndani.
Okay.
Zamani kidogo Simba na Yanga walikuwa waamini kabisa kwa watumishi wa Mungu.
Ni kweli.
Ukweli uongo?
Yes.
Walikuwa wanaamini kwa kina Kalmanzila. Uongo kweli?
Ni kweli.
Utasikia Simba kaenda kufanya kambi Morogoro, wachezaji wameambiwa sio akafukizwe, mwingine kaenda Zanzibar, mwingine sio Bagamoyo, sio wanaamini miungu huko.
Wengine Bagamoyo huko. Yes.
Wanaamini watu.
Ndio.
Lakini kwa sasa wachezaji wameanza kuamini wao wenyewe kwamba mtumishi wa Mungu, Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa, Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam, Mungu anamtumia kwa viwango vikubwa. Watu wamekimbia misikitini, watu wamekimbia makanisani, watu wamekimbia kwa watumishi wa Mungu. Dube mambo hayaendi, anakimbia kwa mtumishi wa Mungu.
Yes.
Nani huyu Ateba, sijui unawaona vitu ambavyo vilikuwa havipo hapo nyuma. Kwa hiyo nguvu nimekubali na nimefurahi kuona vilabu pia sasa vimeamini kwamba ushirikina upo, vimeamini kwamba uchawi upo, vimeamini kwamba nguvu za giza zipo, vimeamini kwamba wao kwa wao wanazungukana pia, kwa sababu Yanga hawapendi Simba afanikiwe, huo ndio ukweli.
Ni kweli. Yeah.
So kama Yanga hawapendi Simba afanikiwe, sio uchawi. Uchawi ule wa uchawi wa kuanga wanaweza wasiufanye, lakini wanaweza wakakufanyia into fitna, wakawapa mbinu wa Arabu. Kwa hiyo watumishi wa Mungu wanapangua hizo mbinu. Unaelewa vizuri? Wanasawazisha.
Nakupata.
Nakumbuka Simba anacheza na Kaizer Chiefs. Rais wa klabu ya Yanga Engineer Hersi Said alivaa jezi ya Kaizer. Alivaa hadi jezi ilikuwa ya Kaizer Orlando ile, ya Kaizer Chiefs ile alivaa. Unaelewa? Mbinu ananika, lakini mbinu zile watumishi wa Mungu wapo zinayeyuka juu kwa juu. Unaelewa vizuri?
Sawa.
Kwa hiyo nimefurahi kuona vilabu sasa vinaanza kuamini watumishi wa Mungu, vinamwamini Mungu, na leo hii wameanza kuwapa mwaliko.
Ndio.
Sijai kuona mwaliko, kuona watumishi wa Mungu wanaalikwa, lakini awamu hii tumeanza kuona hicho ni kitu kikubwa sana.
Yeah.
Na nafikiri awamu hii Simba hawana excuse yoyote, kwa sababu kwanza uwezo wa kushinda Simba wanao, quality walionao Simba wanawazidi wale jamaa, lakini pia statistic kwa maana data, namba, takwimu hizo, Simba amemzidi.
Wanao, yes, kwa jinsi tulivyoona wale Waarabu sana.
Simba amepoteza mechi moja katika hatua ya makundi dhidi ya Constantine ugenini, lakini kampiga Tripoli. Kwangu mimi ukiniuliza kati ya Al Ahli Tripoli na huyu Al Masry nani timu tishio, mimi nitakwambia Al Ahli Tripoli.
Yeah. Okay.
Nitakwambia hata Constantine, lakini Simba yote amepasua. Lakini kinachowezekana ni namna ambavyo Simba anawezaje kuvuka kwenda nusu finali. Kwa Simba ndio imekuwa changamoto, ni kama Mamelodi Sundowns. Utamwona atapiga mpira mkubwa sana, akifika nusu anadondoka, aendi finali. Tangu aende huko muda kidogo aendi.
Yeah. Ni kweli.
Kwa Simba nao kuna kigingi ambacho wanapaswa kukivuka. Na kama endapo Simba sasa atatumia silaha zake, wachezaji watatumia nafasi ambazo alizitengeneza. Walikuwa na on target takriban 8 ngumu za maana.
Ndio.
Clinical Shomari na kipa anapoteza, anagusa kidogo. Ateba huyu hapa sijui miguu na utete gani, sijui alifanyajwe.
Ndio.
Kibu naye sijui alifanyaje, kila mtu alikuwa ahua ndio usiseme. Kwa kama wataenda ku apply ile nishati walioenda kuwa nayo kule, ukijumlisha na maombi ya watumishi pamoja na Sheikh wa mkoa wa Dar es Salaam pale jukwaani, kaka huyu jamaa namhurumia kwa sababu huyu jamaa huyu Al-Masry pale tu kwa kipindi cha pili alikaa nyuma.
Yeah.
Unajua alikuwa anamuogopa Simba wale. Ni Simba tu hao ile mechi waliamua kuikataa.
Sana.
Ila Simba alikuwa anampiga yule jamaa tatu pale pale. Unaelewa vizuri. Kwa hiyo kitakachotokea hapa ni kwamba yule jamaa kipindi cha kwanza Al-Masry anaweza akachukua tatu.
Yes. Okay.
Kipindi cha kwanza tu akaokota tatu, na sio eti kwamba itaendelea kumfunga Simba.
Tatu.
Simba alimpiga Kaizer Chiefs goli 3 pale. Kaizer ya moto hiyo babu, kina Castro. Simba tu kupigwa goli 4 akapiga pale Kaizer 3, moja tu ikapelea kwenda kwenye aggregate, ku level aggregate. Sio unaelewa? Sasa kama itatokea mnyama akampasua yule jamaa goli moja tu kipindi cha kwanza, let's say 2 tu, amemuua.
Yeah.
Kwa sababu mechi inapigwa mchana kweupe, jua kali.
Analala yule na pale na viatu. Naamini kama Simba wataenda kutumia mbinu zao zote, wachezaji wataacha ubinafsi, kila mmoja atakuwa ataamka vizuri na ataamua kucheza mpira wake kama ambavyo alimunlock Constantine, kwa sababu Constantine pia nimesikia hata wewe ulikuwa unakosoa unasema wewe hapo na kusema hapa kwenye mic ulisema off mic kwamba huoni Simba kafuzu kwa sababu Simba ni ngumu sana kumunlock Al Masry kwa sababu wanakaa chini sana, yani wanacheza low block, kwa maana wanapaki basi.
Yeah.
Na ni kweli walipaki basi, lakini angalia Simba siku ile walikuwa wachezaji wengi kama vile wamechoka, lakini pia hii kutokupata mechi za mara kwa mara za ligi imewacost, naweza nikasema, kwa sababu Simba ameenda kucheza wako down sana, hawajapata mechi za ushindani, kwa maana hawakuwa na determination, hawakuwa na momentum, wanakuja gari inachochea dakika ya 70, sio unaelewa eh?
Yeah. Yes.
Kwa hiyo awamu hii Simba naamini watakuwa wameshajifunza na uwanja wa Mkapa hujawahi kumwangusha Simba, na naamini hilo. Wewe ulisema hivyo kwamba Simba ni ngumu kumunlock, lakini kukumbushe alimunlock Constantine.
Ndio. Yeah.
Constantine alifunga duka kuanzia dakika ya kwanza dakika ya 70. Mnyama akafanya jambo, ilipigwa ile cross inaingia ndani, Elie Mpanzu Kibisawala anamtulizia Kibu, Kibu anapiga mashine, baadaye Leonel Ateba anamaliza, sio? Kwa kama waliweza kufanya ku unlock ile defense ya Constantine, why not kwa huyu Al Masry ambaye hata azungumzi pale Misri. Mimi nimetembea Misri kila maeneo, nimeenda Port Said, nimeenda Cairo, nimeenda Suez, kote. Watu wanamzungumzia Giant Ahli, watu wanamzungumzia Pyramid kwa sasa, watu wanamzungumzia Zamalek. Yule jamaa huku kwetu ni kama nani tu, kama Singida Black Stars.
Ndio.
Kwa hiyo kama Simba ataenda kupambana, anampa huyu jamaa kipindi cha kwanza 3, kipindi cha pili anamaliza.
Kipindi cha pili anakuja kumaliza 2.
Huyu jamaa ndo akawa Mwarabu wa kwanza kupigwa goli nyingi kweli kweli na kwenda kusimulia kwao kwamba pale sio sehemu ya kupeleka miguu. Kama inawezekana labda angemfunga Simba goli 5 kule ili walau ampe mlima mpana wa kupanda. Lakini kwa mbili zile kwa Simba naona kuna maji tu ya kwenda kunywa, lakini maneno yangu sio sheria. Yote haya nazungumza kwa sababu nimewaona Al Masry, nimewaona Simba. Simba wana uwezo maradufu kuliko wale Al Masry. Wachezaji wakaji wa binafsi wao, na kocha lazima ajue muda gani sahihi wa kufanya mabadiliko. Huwezi ukakaa na wachezaji wako wale wale wameshindwa kuonyesha, unakuwa nao.
Very sure, hiyo ni kweli pia. Yeah. Yeah.
Mtu kama Ateba umeshaona ameshazidiwa mbinu, kila akigeuka watu wamechukua mali. Tia Mukwala, si una nje.
Mukwala alivyoingia siku ile alifanya mabadiliko makubwa sana kwenye mchezo.
Uliona eh?
Yes.
Ghafla tu kaanza kuona mbona watu wanafika. Haya, wewe mtu ngoma akichoka, Mavambo yuko nje, wewe umpi nafasi Mavambo. Haya, nje yuko mtu anaitwa nani? Nimekutajia hapo Mukwala, sio? Tia Mukwala mapema pale. Ile mechi wanaimaliza Simba. Kwa hiyo namna kucheza na nafasi ni namna ambavyo wachezaji wanapaswa pia kocha kuangalia muda gani wa kufanya sababu, muda gani sahihi.
Ndio.
Sio kwamba tu unachelewa unasubiria dakika jioni. Wale jamaa wale angalia dakika 70 tu. Wakatia vyuma, yani hawajachelewa, dakika 60 70 wametia vyuma. Hivyo ndivyo timu inacheza kwa mikakati.
Ni kweli.
Hii mipango ya knockout stage haina mpira mzuri. Hakuna beautiful, hakuna sexy football hapa kaka. Hapa ni mipango, tunafikaje kwenye lango lake, tunatumiaje nafasi, tunampasuaje, tunamaliza.
Shughuli imekwisha. Yeah.
Hii mechi Simba asipofuzu hawana excuse yoyote ya kuja kuambia mashabiki wao.
Okay.
Na tena watumishi wa Mungu wako pale sasa hizi, watakuwepo pale jukwani. Sijui unaelewa vizuri.
Yeah.
Ufungwe, watumishi wako pale,
Wakapambane, wasiende kuwafedhehesha watumishi wa Mungu. Yeah.
wameomba, ninyi mna uwezo wa kushinda, mmepiga promo na mashabiki hawana hofu.
Yeah, ni
Zamani Simba akifungwa goli 2 ugenini mashabiki hatutoboi. Lakini mashabiki wa Simba wanajaa sasa hivi kwenye hamasa. Ahmed Ally anatembea, hawana hofu. Kwa nini? Wanajua ni mwepesi. Kwa hiyo kwangu mimi naamini wachezaji wakienda wakikomaa, lakini pia hakuna haja ya captain eti wanafanyiwa makosa au anatokea kosa anasubiria mwamuzi atoe. Brother, huwezi jua mwamuzi ameambiwa kitu gani.
Hata kama lugha hujui nenda tukashinikize hivyo hivyo.
VAR, yani unakomwambia unamshika kabisa, we need VAR.
Yaani kaseme tu pia.
Kama unasema we need VAR, VAR, VAR.
Wala sikiliza, unajua hili jambo limezua maswali mengi.
Au na garaga.
Watu kwa wanasema Mohamed Hussein bwana alikuwa anashindwa namna ya kupata maamuzi kuzungumza.
Asiamini. Wajua Mohamed kimombo kipo bwana.
Anafikiri Mohamed Hussein ataenda atasema lugha gani? Kwa hiyo Mohamed akiwaza namna kuzungumza kwa maamuzi asema okay.
Siwezi kuja kukaa hapa kwenye media yako. Siwezi kumkosea adabu. Umombo upo, umombo wa kutosha, wa kusema tu VAR.
Ndio. Yeah. Yes.
Upo. Yaani msingi unamshinikiza. Tena sio wewe tu, hata wachezaji wote. Si halali. Mtu kada kwa miguu. We need pay. Yaani nilikuwa namsikiza hata Ngoda kwenye mechi ya marudio nilikuwa nafuatilia juu jana. Anasema ni penalty, it's clear penalty. Ni mtangazaji kaona. Sasa wewe watu wa VAR si chao. Mbona wale wachezaji walimwadaa waamuzi wakapata goli lao ile la offside?
Yeah.
Kwa kwangu mimi hakuna haja ya kunyamaza. Koma. Captain sio kwa ajili ya kuvaa tu usinga. Usinga hata mimi naweza kavaa, lakini unavovaa usinga kwanza sio kwa ajili eti ya wewe kuhamasisha wachezaji wako uwanjani.
Yes.
No. Tukio ambalo umefanyiwa sio la haki, You deserve kwenda kwa mwamuzi bwana. Wewe una haki, wewe upigwe kadi kwa sababu wewe si captain, wanakutambua.
Yes.
Ni kama ukiwa uko verified kwenye Instagram upigwa tiki ya blue.
Yeah. Ya blue.
Instagram wanalinda account yako.
Yes.
Hakuna mtu anaweza akaichokonoa. Wakati anachokonoa two verification code wanakutumia message, bwana kuna mtu ni wewe. Lakini kama ndugu yangu wewe kutoka Matombo, account yako iko verified, nani anakujua?
Kwa nini Matombo?
Kwenu.
Ah.
Kwa hiyo hata Zimbwe yeye yuko verified, ndio captain, mwamuzi anajua. Akiona tu Usinga huyu ana deserve kuja kuniongelesha. Huyu Ateba nitamlima kadi.
Okay.
Nani huyu hawafu huyu hapaswi kuja kunisemesha. Lakini yule chuma akienda, we don't play. Eti Simba mwanangu, limetokea scenario wamekosa goli, mpira ukawa bado uko kwenye eneo lao, wakaendelea pale pale, wanajua labda kuna kitu wanaweza kupata. Brother, acheni mambo ya ajabu, msipofuzu mtaambia nini watu? Wenzenu Yanga wamefika finali.
Yeah.
Na Yanga wametolewa kanuni alienda kushinda Algeria.
Yes.
Wanaelewa vizuri. Yanga kashinda Julai 5 pamoja na heka heka za mabomu huko nje usiku hawajalala.
Yeah.
Wenzenu leo wamevaa medali ya CAF. Ninyi mara ya mwisho mmevaa lini? Huo uchungu hamna. Eti Ateba nani Ateba anakosa magoli ya wazi. Hivyo anafahamu kwamba Yanga alivaa medali. Tena walikutana nao.
Anajua. Anajua na kwa sababu wakati huo Ateba alikuwa USM Alger.
Msemaje? Kwa hiyo anafahamu kwamba raha ya kuvaa medali ni nini.
Yes.
Sasa okay, mmepewa dhamana ya kuibeba Simba, uwezo huo mnao, mnacheza na nafasi. Ahua anapata nafasi ya kutoa pasi, yule pale Ateba, yule pale Kibu, yule pale Mpanzu, anataka aforce mwenyewe. Utoto aliufanya. Kwa hiyo kwangu kufungwa tu goli mbili kule Suez Canal ilikuwa ni utoto.
Yeah. Yes.
Kwa sababu alifanya ule utoto, sasa wanapaswa wakarekebisha ule utoto within 20 minutes, yaani dakika 20 tu za kwanza. Shamlamba tatu ile jamaa, wanamalizana nao wanaondoka.
Mimi nikushukuru sana. Eh bana, sawa. David Pasco amemaliza hivyo na mimi sina la ziada. Naitwa Cisco, hii ni Data Sport. Nyuma ya kamera amesimama mnyama mwamba kweli kweli, si mwingine bali ni Florence Renatus. Kwa heri.